بل سنى بسنته إلى يوم اللقاء. أما بعد، فيا حماس الإسلام وحراس العقيدة، تعالوا بنا لنطوس سوية في روضان القرآنية. يقول المولى سبحانه عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين، وبما أوجب وألزم غير جاحدين. وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaeleza kwenye Qur'ani kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, enyi mliomkubali Mwenyezi Mungu, enyi ambao hamumshirikishi Mwenyezi Mungu, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli. Ma hiya taubatun nasuha? Ni ipi toba ya kweli? Mufassiruna wanasema, waliyetafsiri Qur'an wanasema, at-taubatu nasuha kaannaka lan tastati'a an tu'ida al-labana ila dhar'i al-um. Toba ya kweli, ukishajivua na ukaomba msamaha kwa kosa ulilofanya, ni kama vile wewe hutaweza tena kurudisha maziwa kwenye chuchu ya mama baada ya kukamuliwa. Yaani yametoka yametoka, na wewe umejivua na dhambi, umejivua hurudii. Ndio maana ya toba ya kweli. Sio unazini leo, kesho unaanza astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kesho unazini, astaghfirullah, astaghfirullah. Mungu anatuona sisi dhaifu. Wewe Mungu hajakataza kitu isipokuwa anajua kabisa ukifuatilia utaacha. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi kufanya jambo isipokuwa anajua hii ina uwezo. Alfajiri amka kuswali, Mungu anajua wana uwezo wa kuamka alfajiri kuswali. Mbona basi unawahi? Alfajiri mtu ukilala na tiketi yako, hata kama hujaamshwa, jicho limekutoka kama mchawi. Unasema nitaachwa mpaka nifike Nyegezi mbali. Kwa sababu unajua ukichelewa ile hela ya tiketi uliyotoa ndio umekwenda na maji. Lakini alfajiri unachungulia hivi nje, bado bado bwana. Mungu sio mtu, Mungu anatuonea huruma. Mwenyezi Mungu anasema mtubie toba za kweli. Mtu anaweza akasema kwani mimi nimefanya nini mpaka nitubie? Kuna mambo mengi unafanya, hata kutoka nyumbani kuja kwenye muhadhara, kuna marehemu wakina sisimizi wengi umewakanyaga njiani. Hawajakanyagwa? Wamekanyagwa na hakuna anayewatetea zaidi ya Allah. Wewe mwambie Mungu nisamehe, usije ukasema kwani mimi nimekosea. Una mambo mengi. Hata dhana tu unaweza ukamdhania mtu vibaya. Anaweza akapita tu mwenzako, miguu yake imepasuka sasa. Yaani kuna watu wamepasuka miguu akianguka utafikiri analaza kwenye majivu. Sasa sio mpaka umfuate umwambie tu umepasuka miguu. Kile kitendo cha kumdhania vibaya ni mtihani, madhambi. Tubu ila Allah, tubieni kwa Mwenyezi Mungu. Kuna mtu hasa sisi vijana tuna tabia eti usipozini unaonekana kama mshamba, unaonekana kenge.
Mtu anasema unajua usipofanya hivi vitu uzeeni utakuja kufanya mambo ya ajabu. Sikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anazungumza kwenye Qur'ani tukufu na kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu aliteremsha kauli kwa Jibril alayhi salam, akamletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kauli yenyewe inasema hivi, inasema azina turithu alfaqra wa yanqusu alumra. Zinaa inamfanya mtu anakuwa fakiri, masikini kwa kuzini. Yaani hata asipokuwa anahonga, kitendo cha kuwa yeye ni mzinifu, Mungu atampunguza tu mpaka hali itakuwa mbaya. Halafu Mtume anasema wayankusul umra, na mzinifu umri wake huo unapungua. Kisha Mtume akasema azina jarima, zina ni uovu, manzana yuzna bihi, mwenye kuzini na yeye ataziniwa mtu wake. Kisha Mtume akasema azina dainun, zina ni deni. Mtume anasema zina ni deni, zina ni deni. Ukipenda kuzini watoto wa watu, na wewe wa kwako wataziniwa. Na Mtume anasema si lazima awe mtoto wako, anaweza akaziniwa mzazi wako, anaweza akaziniwa shangazi, ili mradi deni lilipwe ndani ya nyumba yako. Mtume anasema wewe ukiona kwamba mtu anajiepusha na zinaa, sio anajiepusha peke yake, anajiepusha pia na wengine pia wasije wakalipiwa deni ndani ya nyumba. Kisha Mtume anasema azina dainun man zana yuzna bihi walau bihitani darihi, mwenye kitendo cha kupenda kuzini na yeye ataziniwa mtu wake hata kwenye ukuta wa fensi ya nyumba. Mtume anasema. Kwa hiyo usijisahau ukaona kwamba wewe watoto wako ukifika nyumbani unagomba, sitaki saa 12 muwe umeshakuja hapa, sitaki watoto wahuni hapa. Alafu wewe unaenda kuzini kule, ni deni, lazima na watu watapiga hodi kwako. Ili unusuru familia yako uwe msafi, Mungu atakulindia familia. Tuseme inshallah. Sasa haya mazonge yote Mwenyezi Mungu anasema tubu ila Allah. Kuna watu wengi wameteleza. Sasa tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli ikoje? Kwamba hurudii tena. Kitendo cha kuleta toba ya kweli, unakuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa una tabia ya kuomba msamaha, Mungu unakuwa rafiki yake. Kipindi cha Sayyiduna Umar bado yuko hai, lakini sio Umar peke yake, na Mtume Muhammad. Mtume alikuwepo. Siku moja Mtume anaendeleza darsa ndani ya msikiti wa Madina. Akaja kijana mmoja akasimama nje ya msikiti akaanza kulia. Yule kijana, la yadkhulu dakhila almasjid wala yansarifu fayatruka almasjid, haingii ndani ya msikiti wala haondoki akauacha msikiti, analia nje ya mlango, watu wanaingia hawamuulizi, mpaka akaja Sayyiduna Umar anaingia darsa kwa Mtume Muhammad, akamkuta yule kijana analia pale, akamuuliza ma yubkika ya shab, kitu gani kinakuliza kijana? Akasema ma yubkini dhambun kabir, kinachoniliza mimi ni dhambi kubwa. Umar akamwambia ayu dhamb, ni dhambi gani hiyo? Akasema la aqulu laka biannaka lasta bimustahiqin, kwa sababu wewe hustahiki kuambiwa hii dhambi, sikwambii ni dhambi gani imenileta nalia. Akamwambia ala tadkhulu inda rasulillah fatukhbirahu, je, huingii kwa Mtume Muhammad ukamwambia tatizo lako? Akasema ana astahi inda rasulillah, sallu ala nabi, mimi ninaona haya kwenda mbele ya Mtume na dhambi nilionayo. Tuwe makini sana katika utaratibu wa mada hii ya kutubia, na mtu asije akakupa maneno kusema kwa dhambi uliyefanya haki ya Mungu usamehewi na Mungu. Mungu sio katibu kata, Mungu anasamehe madhambi ya waja wake. Katibu Kata ndio mpaka uzunguke huku uzungumze naye akwambia basi kesho asubuhi, sasa hivi kidogo nina kikao. Tuje. Mwenyezi Mungu anataka moyo wako ufunguke na umwambie mimi nimekosa, nisamehe basi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajalia yule kijana anaendelea kulia ndani nje ya msikiti. Omar anaingia msikitini huku machozi yake pia yanatoka. Mtume anamuuliza Omar, ma yubkika ya Omar, kaanni araka tabki. Omar, unalia nini? Mbona kama ninakuona unalia? Akasema, fi khariji albabi ya Rasulullah shab, hakika nje ya mlango wa msikiti kuna kijana, waqad ahraqa fuadi bibukaihi, ameteketeza kifua changu kwa kilio chake. Akasema, ma shano, ana tatizo gani? Akasema, innahu yaqulu ladayhi dhanbun kabir wa qad rawadtuhu an yukhbirani ma huwa dhanbuhu wa qala innani lastu mustahiqan bidhalika, nimembembeleza aniambie, amesema mimi sistahiki kuhusu hilo. Mtume akamwambia, adkhilhu alayya, muingize kwangu, mlete huku. Omar anarudi tena nje. Ni katika masahaba watukufu wakubwa. Leo siku ya Ijumaa tukisoma tunasema radhiyallahu anhu, anatumwa na Mtume Muhammad kumwendea yule kijana ambaye inna rasulallahi yad'uka, Mtume anakuita. Kijana anaingia, hana nguvu, dhambi inamteketeza, analia. Mtume hajajua dhambi hiyo wala Umar hajui. Kijana yeye peke yake anajua, yeye pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja yuko makini na anasubiri asikie ni dhambi gani. Wanafikiri mimi siwafuatilii? Mimi sio mjinga. Na waona jinsi mlivyokuwa very sensitive. Mwenyezi Mungu akampa kauli Mtume Muhammad, akamwambia ma yubkika ya sha, kitu gani kinakuuliza kijana? Akasema dhambi a'dham ya Rasulullah, ni dhambi kubwa ndiyo inaniliza. Mtume akamwambia inna Allaha yaghfiru dhunubak, Mungu atakusamehe madhambi yako. Akhbirni an dhanbika liastaghfira laka rabbi, ili nikuombee msamaha kwa Mola wangu. Sema tatizo lako ni nini? Akasema astahyi minka ya Rasulullah, ninakuonea haya, nikihitaji hapo tunaweza tukasambaa. Akaambiwa la tastahyi minni akhbirni an dhanbika, mimi usinionee haya kwenye tatizo hili, wewe niambie dhambi yako ni nini? Akasema innahu a'dhamu ya Rasulullah, lakini hujua dhambi yenyewe ni kubwa. Akaambia sasa si ndio uhitaje? Mtume mpaka akamwambia adhambuka a'dhamu min as-samawati wal ard, hivi dhambi yako ina ukubwa wa mbingu na ardhi? Kijana akasema dhambi a'dham min as-samawati wal ard, dhambi yangu ni kubwa kushinda mbingu na ardhi, ya kwangu ni kubwa. Mtume akamwambia adhambuka a'dham abil arsh, dhambi yako ni kubwa kushinda arshi ya Allah. Akasema dhambi a'dham min al-arshi ya Rasulullah, dhambi yangu ni kubwa kushinda arshi ya Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia adhambuka a'dham min al-kursi, katika kiti cha enzi cha Allah akijuaye yeye mwenyewe kilivyo, wewe utakuwa una dhambi kubwa kushinda hicho kiti cha enzi. Anasema kiti cha enzi ni kidogo. Mtume akasema sasa huyu anataka kutuletea mazingira tata. Akammalizia akamwambia adhambuka a'dhamu amillah, dhambi yako ni kubwa kushinda msamaha wa Mungu. Akasema balillahu a'dham wa ajal, isipokuwa msamaha wa Mungu ni mkubwa na ni mtukufu sana. Akaambia sasa inna Allaha yaghfiru dhunubaka walau kana mithla zubadi al-bahr wa min al-ardi ila inani as-samaa, wewe niambie dhambi yako iwe kama povu la bahari au iwe imejipanga kuanzia ardhini mpaka mbinguni, Mungu atakusamehe. Mtume, niko hapa nitakuombea dua, dua yangu hairudi. Kijana akafunguka sasa, na wahi tu kuingia kwenye dhambi. Naona walivyokuwa makini hao, taondoka mimi. Naona bwana sasa kijana yule akasema ya Rasulullah, inni kuntu Rajulan nabashan mundu 7 sinina. Mimi ya Rasulullah, kazi yangu kubwa nilikuwa kazi yangu ni kufukua makaburi ya watu waliokufa. Si mnaona sasa unaanza kunifuatilia. Nasemaje? Si mliitaka dhambi hii hapo. Inni kuntu rajulan nabashan, nilikuwa ni mtu kazi yangu ni kufukua makaburi. Makaburi anatafuta nini kwenye makaburi? Kazi yake ni kuangalia mtu amezikwa ana sanda nzuri, anamfukua, anachukua sanda, anauza, anarudishwa hivyo hivyo. Sasa anasema nimefanya kazi hiyo miaka 7, hata matat bintu min banati al-ansar, mpaka kuna siku akawa amekufa binti mmoja miongoni mwa mabinti wa watu wa Madina. Wakanat hasna al-mandhar, ya Rasulullah, huyo binti alikuwa ni mzuri sana katika sura yake, katika uhai wake namfahamu. Falamma nabashtu qabraha ya Rasulullah, nilipofukua kaburi lake ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wa akhrajtuha min kafniha, na nikamtoa kwenye sanda yake. Lengo ni kuchukua sanda kama kawaida yangu. Fanadhartu ilaiha, nikamtazama usoni baada ya kumtoa sanda. Faghalabani shaitani, shaitani akanikamata pale pale. Wa aradtu an ujami'a, nikataka kumrudia kimwili. Sio dhambi kubwa hiyo? Kafa alafu yeye akaweka na waitu. Anasema nilipokuwa nimefanya hivyo nilivyokusudia, nikamtoa kwenye ile sanda, Mungu akamrudishia kauli, akamwambia ittaqillah, akaniambia muogope Mungu, ala tastahi, huoni haya wewe? Sasa alivyoniambia hivyo, kwanza kafa, alafu katamka, nikaona hata nikikimbia anaweza akaamka akandaka, kwa sababu kudaka ni wepesi zaidi kuliko kule kuzungumza. Akaambia ala tastahi, huoni haya amama rabbil iz, mbele ya Mwenyezi Mungu mshindi, yauma yadau kursiyahu, siku ambaye Mungu ataweka kiti chake, liyahkuma, ili apate kuhukumu, wa yaakhudha haqqa almadhlumi min adh-dhalim, siku ambayo atachukua haki ya aliyedhulumiwa kutoka kwa yule aliyedhulumu. Huoni haya? Anasema waqad taraktani uriana, na hapa nilipo umeniacha nikiwa sina nguo, nikiwa sina nguo. Hapo nimevisha neno nguo hapo, maanake uweze ukasema hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alifuatwa na sahaba wake. Huyo sahaba wake mke wake alikuwa ni maharage ya Mbeya, maji mara hii. Si mmenisoma? Hairudiwi hiyo. Unaona? Yaani kila ambaye akienda tu akipeleka maombi yake pale, akiapply kazi hiyo. Naomba nikomee hapo, sitaki tena kufafanua. Sasa yule bwana alienda kushtaki kwa Mtume Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, inna zawjati la taruddu yada lamisi, mke wangu harudishi mkono wa amgusaye, sio kuguswa hivi. Amefisha nguo maneno. Na Mtume kwa sababu ni mwelewa akamwambia talikha, muache mwanamke maharage ya Mbeya yale maji mara moja, muache haraka, anaweza kukuletea ugonjwa, unaweza ukaua mtu kwa kupambana naye kwa ajili ya yeye, muache. Lakini ile jamaa naye ilikuwa kama vile bado jinga jinga limeinama, likasema walakini uhibbuha ya Rasulullah, lakini kimcheki huwa mzuri. Mtume akamwambia faltamis ma'aha, basi kaa naye. Sasa umekuja kushtaki nini? Kaa naye uone mziki wake. Unakula na watu na huyu mtoto kama vile Bushoke, huyu mtoto wa mjomba, huyu sijui kitu gani. Na ile tabia ya kina mama wengi, sio wote lakini wengi, mtoto anazaliwa pale nyumbani Msomali Somali, alafu bado mbona huyu kama Msomali, sema na wewe si hawa watu walikuwa wanatembea tembea huko. Kuna kijana mmoja wa Kisomali alikuwa anamchukia sana, ndio maana nimemzaa. Mbona wachukiwa China wanatengeneza barabara tukapata Mchina hapa ndani? Sikutishana tu. Unasema nimemchukia zangu, yani miguu imetoka vile vile. Anafanana na baba mmoja mchoma mkaa pembeni kwa Yaani nimemchukia yule mama mpaka mtoto wangu ameharibika. We! Mbona uchukii mzungu? Wewe umchukii Schwarzenegger tukapata mzungu ndani. Naona bwana. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunarudi kwenye mada. Mtume Muhammad sallam alipoambiwa kwamba mimi, aliponiambia yule dada kwamba wewe umeniacha sina nguo na Mungu siku ana hukumu, utamwambia nini? Sasa pale pale nilipata ujasiri, nikamrudisha kwenye sanda yake, nikarudisha nikamfukia kama kawaida. Sasa nimekuja, dhambi yangu hii mimi ninafanyaje? Mtume alipoisikia hiyo dhambi, kwanza mtume aliinuka akamwambia, sasa ngoja nikwambie, hebu nenda kwanza nyumbani tuangalie Mungu anasemaje, kwa sababu hii sijawahi kesi hii kukutana nayo. Kuna makesi bwana, kesi inakuja mpaka unaomba msamaha, kama kesi za vijana na nyinyi watoto wa kike, wakati mnakuja kuchumbiwa, angalieni mume anayekuja kuoa. Sio unakuja kuolewa na mwanaume ana buti kubwa, kabla hajakata kona buti umeanza kuiona. Mimi nilijua kuna na jamaa wangu mmoja tumesoma naye shule, lakini yeye amekuwa rasta, ana kiatu kirefu namna hii. Kumbe ameshaoa, ana mtoto, lakini katelekeza mke wake. Mke kaja kushtaki kwangu, nilikuwa ni shehe wa kata, shehe wa kata nimekaa miaka 5 shehe wa kata, mashallah. Amekuja kushtaki kwangu yule binti, shehe, mume wangu amtunzi mtoto hivi. Nikamwambia kesho mje wote. Anayekuja sasa nywele ziko hapa, buti ndefu namna hii, alafu anakuja ananesa, unaweza kusema ana shoka mpya. Nikasema ya salam salim. Kafika pale, angalia anachoniambia sasa. Anamwambia mke wake, wewe ndio umekuja kunishtaki kwa mshikaji, mshikaji mimi nimeskuli naye fresh tu, au sio? Alafu ananisalimia mimi na mimi kampa. Sasa utatukana usipofanya hivyo. Nikamwambia sasa hata yule mama akaona sasa kama hao wote ndio hivi. Sasa nitafanyaje? Anaweza akanitukana, hana adabu yule. Alipokaa pale yule mama akaelezea jinsi jamaa hangaiki na mtoto. Sasa angalia jamaa anambia, oye Fred, waje mama, unajua nini ustaz? Huyu ustazi ni mwanangu, eti mimi ni mwanae yule pale. Ustazi ni mwanangu kitambo, alafu mimi nimeskuli naye, au sio? Muulize. Alafu nakwambiaje? Huyu nimemwachia kaka kakidi kamoja, kakidi eti ni kale katoto. Nimemwachia kidi mmoja. Jogoo anamwachia mtetea watoto kibao, lakini achongi wala nini. Sasa wewe ni jogoo. Naona Allah Subhanahu wa Ta'ala akajaalia mtume akamwambia kijana, hebu ondoka kwanza, hii hali sio nzuri. Kijana akaona tayari hata kwa mtume imeshindikana. Akaona ilikuwa yeye utaratibu wake wa mwisho ni kwa mtume, lakini mtume kamwambia aende. Basi akawa hali yake sio nzuri, hajaenda nyumbani, akaenda moja kwa moja mpaka jangwani. Alipofika jangwani yule kijana akaenda akachomeka uso wake kwenye mchanga, huku akisoma dua akisema hivi: Ya Rab, ewe Mola wangu, laqad ataitu ila rasulika, nimeenda kwa mtume wako, liyashfaa li indaka, ili apate kuniombea msamaha kwako. Falamma raa adhima khati'ati, alipoona mtume wa Mwenyezi Mungu ukubwa wa makosa yangu, akhrajani min indihi, aliniondoa kwake yeye, wataradani min babihi, na ameniambia niondoke kwanza kwenye ule mlango. Falyauma jitu indaka, leo ninakuja kwako, litashfaa li inda habibika, ili umjulishe Mtume Muhammad kwamba wewe umenisamehe. Nimeenda kwa mtume ili mtume akuombe unisamehe. Mtume kwanza kaniambia niondoke, sasa nimekuja kwako ya Rabbi, wewe mjulishe mtume kwamba umenisamehe. Wa illa, na kama hutanisamehe ya Rabbi, fa arsil an-nara minas samaa, ninaomba utume moto kuanzia mbinguni hivi sasa, litahriqani fi dunyaya, ili upate kuniteketeza hapa hapa duniani, kabla an tuhriqani fi akhiratika, kabla hujaanza kunichoma ndani ya akhira yako. Nimalizie hapo, sina maana. Jibril alayhi salam akateremka kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, inna Allah yaqra'uka salam, Muhammad, Mwenyezi Mungu anakutolea salamu. Mtume akarudisha, huwa minhu salam Huwa salam wa ilayhi yarji'u salam. Uwezo ukaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba Mungu anakutolea salamu, sasa namwambia Mwenyezi Mungu alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ni ya kwenu nyinyi. Na baada ya hapo Jibril akasema, wewe Mwenyezi Mungu anakuuliza ya Rasulullah, kwani wewe ndio umeumba waja wake? Mtume akasema hapana, Mungu ndio ameniumba mimi na kawaumba wao. Akasema hal anta taghfiru dhunubahum, wewe ndio unawasamehe madhambi yao? Akasema hapana, yeye ndio anasamehe madhambi na anawapa watu kheri. Mtume akaulizwa, laqad arsaltu ilaika abdan min ibadi, nimemtuma mja wangu miongoni mwa waja wangu wenye madhambi mengi kwako wewe ili umuombee msamaha, lakini umemwambia aondoke kwanza. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wewe mtume tumekutuma uwe ni rehma kwa viumbe wote. Sasa mtafute huyo kijana, mwambie mimi nimemsamehe. Vipi siku ya kiyama watu watakuja mbele ya Allah wakiwa wana madhambi kama majabali? Huyu amedhihirisha dhambi moja tu, lakini kuna watu wana madhambi mpaka utawaomba msamaha kwa madhambi yao. Mtume akamtuma Sayyidina Umar na maswahaba wengine waende wakamtafuta yule kijana. Kijana ametafutwa mpaka akapatwa jangwani, amekutwa ameingiza uso wake kwenye mchanga. Wakamwambia wewe umesamehewa na Allah, twende, mtume anakuita. Kijana akapata nguvu, wakarudi mpaka msikitini. Walipofika msikitini wakakuta mtume anaswalisha swala ya magharibi, na wakati huo kijana ameshika udhu kaanza kuswali. Mtume akasoma alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Alhaakumut takathur, kumewaangamizeni sana na kuwapumbazeni sana wingi wa kutafuta mali, hatta zurtumul maqabir, mpaka mmezuru makaburi. Sasa kwenye kuzuru makaburi, ikhtilafu ya wanachuoni, kila mmoja ametafsiri kivyake. Kuzuru makaburi ni kule kwenda kufikia kufa mpaka unakufa hali ya kuwa wewe bado hujatubia. Na kwingine wanasema hata zurtumul maqabir, mpaka imefikia mmezuru makaburi, lakini si kwa njia ya kheri, mmeenda kwa makafara, mmeenda kama vile kutoa maiti, kuwachukulia sanda, vitu vya namna hiyo. Kijana yule ni Mwarabu na anajua Qur'ani ni Kiarabu, akasikiliza. Aliposikia akajua anasemwa yeye. Alipiga ukelele mmoja na akaanguka chini pale pale, akafa pale ndani ya swala kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kawaida mtu akishaanguka kwenye swala, huwezi ukavunja swala wewe eti umtoe. Nyie mtaswali tu kwa namna yoyote mtakavyoweza, mkimaliza ndio mtamtoa. Walipomaliza, fawajadu shaba qad mata qadima min az-zaman, wakamkuta yule kijana ashakufa siku nyingi. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema huyu anaenda peponi kwa sababu toba yake imekubaliwa na yeye amekufa kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanakufa kwa ngeu, kwa panga ya kufumaniwa, kuna nini, kuna mwingine anapigwa mshale kwenye wizi, vitu vya namna hiyo. Huyu amekufa kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kutubia kwa Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo ni amri ya Mungu, na Mungu yuko tayari kumsamehe mja wake maadamu huyo mja bado roho yake inadunda, Mungu atamsamehe. Tusikatishane tamaa, na wakati Mungu amesema yoyote atakayekata tamaa huyo amepotea. Wafaqna Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.